Jana tulipata shida, watu yetu ambaye hawana hatia yoyote, ambaye walikuwa wanachunga mali yao, walikuwa na wengine walikuwa wanakaa boma, wengine walikuwa wanakaa kwa mali yao kwa ngamia. Kuna wajambazi wakakuja wakavamia, wakaua mzee ambaye alikuwa anakaa boma, na wakaua tena kijana ambaye alikuwa anachunga mali ngamia. Na hiyo maneno si maneno ya kwanza ambaye upya, ni maneno ambayo imerudi rudi muda mrefu. Tumelia na sisi hatujui shida ambaye hii watu wetu wanauliwa kila wakati. Na hii watu ambaye wanatufanya hivyo si watu wametoka mbali, ni watu ambaye jirani. Na unajua ya kwamba jirani hakuna siku kila mtu anajitosheleza kivyake.
Kila siku tunabeba maili, mali yetu tunabebwa, watu yetu tunamalizwa, upande hii tunamalizwa, upande hii tunamalizwa. Isiolo ni yetu, ni kikao yetu, ni mahali tulizaliwa. Sasa tumeshangaa sisi, hapana Wakenya, haistahili. Tunataka haki yetu. Tunamalizwa kila siku, tunanyanyaswa kila siku, hatukubali kunyanyaswa. Sababu mtu akiumwa mara moja, mara ya pili, mara ya tatu, hata yeye atasikia uchungu. Sisi yetu imekuwa zaidi na hatukubali. KPR ndio aliua ndugu yangu. Tunataka KPR hiyo serikali achukulie hatua.
Nakosekana iko kwa kwao. Kwa hivyo serikali ile iko Meru na ile iko Isiolo, OCPD, DC ya hapa, OCPD ya huko, DC ya huko, serikali ya juu, ile ya county, hawa ijue wanaua sisi makusudi, hakuna makosa ingine, nachunga mali yake yeye, bado iko kwa boma tu, ilikuwa boma, watu nakuja kuua yeye.
Home guard yetu inanyang'anywa bunduki na home guard wa Meru zote wanapatiwa bunduki, na wakituua hakuna mtu anaweza uliza hawa kitu. Serikali, kaunti ya Meru haulizi, kaunti ya Isiolo hata haifiki hapo. Azitoshe, serikali kuu ndio ilikuwa inafaa kuchukulia mambo ya security, hiyo serikali ndio inafaa kusimamia. Na hii serikali hata wacha kitu kingine, jana wakati maiti inaletwa, watu wanapigwa katikati. Wale wa home guard walikalia watu barabarani, walikataa maiti yachukuliwe. Kiasi hiyo polisi ya Isiolo wanakaa tu hapo wakiangalia, polisi ya Meru wakiangalia tu. Kwa hivyo wenye siasa wa hapa pia ni watu wanafiki kubwa kubwa, ni hao watu wa siasa ndio wanafiki kubwa kubwa. Kwa hivyo hao wanafiki naye serikali achukue hatua kwao, hatuna mengi ya kusema. Otherwise hata sisi tunaweza chukua action. Mara yote sisi tunachunga amri ya serikali, tunasema wacha tu serikali asimamie, wacha serikali asimamie sisi, wacha serikali angalie, lakini hakuna mtu anatujibu, serikali hatujibu. Unaona?
Endesha maneno mbaya ni askari ya KPR, na maisha vile walifanya ni kukuja kutandika watu na kulalisha chini. Wanasema nyinyi hawezi ishi hapa usalama. Tukaeleza mkubwa ya JCO, hakuna action inachukuliwa, na tunataka serikali achukue hatua. Sisi mwenyewe tutaki vita, tunataka salama. Maongozi hatuna, hatuna bunge, hakuna MCA, hakuna deputy governor.